نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفع بنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. Baada kumhimidi Allah tabarak wa taala, kumtakia sala na salam mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, nausia nafsi yangu pia na wahusieni na ninyi kumcha Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuwa tumekamilisha risala yetu hii, risala ambayo imebeba nasaha nzito za Sheikh al-Allama Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullahu ta'ala kwa ndugu yake na rafiki yake Sheikh al-Allama Abdul Muhsin al-Abbad, Allah muhifadhi, kunako risala yake na kitabu chake Rifqan bi ahli sunna ya ahli sunna, chenye unwani ya namna hiyo. Walillahi alhamdu wal minna, tumesoma nasaha hizi, tumenufaika mengi na tumestafidi mengi. Katika tuliostafidi ni kwamba masalafi wananasihiana na masalafi wanakosoana, na wakati mwingine wananasihiana waziwazi. Hizi nasaha za Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi zilikuwa ni nasaha za wazi, zimeandikwa na mpaka leo zinasomwa, zikielekezwa kwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad kwa kile kitabu chake alichokiandika Rifqan bi ahli sunna ya ahli sunna, kitabu ambacho kama tulivyoona kiukweli mahizbi walikifurahia sana, wakakifanyia tarjama, wakakitawanya kwa sababu waliona ndani yake kuna utetezi kwa wao na kuliwazika na kitabu hiki. Lakini kiukweli ni kitabu ambacho kiliwasikitisha masalafi, kikawahuzunisha, hasa hasa ukitazama kipindi ambacho kitabu hiki kimetolewa na hali ilivyokuwa baina ya masalafi katika ulimwengu, lakini pia ukitazama aliyekiandika nafasi yake ilivyokuwa kubwa. Lakini alhamdulillah, siku zote alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote inakuwa juu, wala hakuna kitu kinaweza kikawa juu ya haki. Allah tabarak wa taala akamsimamisha mmoja katika waja wake ili kuweza kubainisha makosa ya kitabu hiki na kusimamisha nasaha kwa ndugu yake, naye ni Al-Sheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi alayhi rahmatullah. Muhimu sana tulabul ilm kusoma vitabu vyake. Ni katika maulama ambao walikuwa ni wakali sana kwa watu wa bid'a, walikuwa ni wakali kwa mahizbi, walikuwa na wivu mkubwa katika sunna na kuihami sunna. Ukisoma vitabu vyake utaligundua hilo. Mfano, ukisoma kitabu Al-Mawridul Adbu Zulal, kitabu hiki alikuwa anakosoa makundi katika makundi ya kizushi, makundi ya kibid'a, akazungumzia uhizbia ni nini ndani ya kitabu hiki. Lakini pia akazungumzia makundi ambayo yanasumbua kwa zama hizi, maikhwani, matablighi na wengineo. Kwa hiyo walillahi alhamdu, huyu mwanachuoni akasimama akabainisha, Allah akamtamkisha haki katika kuzungumza kitabu hiki, akakizungumza hata katika nchi yetu hii. Kitabu hiki kilifika, kinatangazwa. Mtu wa kwanza kumsikia katika mahizbi hapa nchini ni Salim Barahiani hadahullah, lakini vile vile na mwenzake Abu Hamza yule Mombasa, alipokuwa Mombasa Spark, katika watu walikuwa wanasema hiki kitabu. Mwingine ni Ali Bahero, huyo wa pale Bakarani nadhani kama sijasahau, hapo Mombasa, umeelewa. Na mahizbi hawa huwa wanatembea kwenye miji yetu kwa sababu kuna wenzao. Atuyuru ala ashkaliha taqa, siku zote ndege hutua kwa wenzake ambao wanaofanana, wanaoendana. Kwa hiyo hawa pia ndio watu walikisema sana kitabu hiki, wakakitangaza, wakawa wanakifanyia mihadhara na kukifundisha. Lakini alhamdulillah, Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi katika nasaha zake fupi akabainisha kitabu hiki. Lakini pia yuko mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Rabi na katika wanafunzi wa Sheikh Rabi na Sheikh Ubaid al-Jabiri, nimemsahau hii risala ninayo. Kuna risala imeandika Taamulat ma fi kitab rifqan bi ahli sunna ya ahli sunna lidoktor Abdul Muhsin Al-Abbad, li Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, kitu kama hicho. Amebainisha nukta moja badala ya nyingine katika yale yaliyozungumzwa kwenye kitabu hiki. Alhamdulillah, sisi tulichokifanya ni kuwafanyia tarjama na kuwafafanulia raddi hii na nasaha hii nzito nzuri, kuiweka katika Kiswahili ili watu waweze kunufaika. Kwa hiyo tunanasihi wanafunzi masalafi wazisikilize hizi sauti ili angalau waweze kuimarika zaidi katika madawa yao na usalafi wao. Kwa mnasaba huu pia kuna jambo nilitolee tambihi kidogo. Kuna bango nililiona linatangaza kongamano. Bango kubwa, media nyingi zimewekwa hapo. Ndio sasa hivi media ni nyingi, sijui Iman, sijui Ihsan, Mahasin na media nyingi kweli kweli. Fahimu tumewekwa. Najua batil inahitaji vishawishi vingi ili uitangaze. Haki hata kama haitokuwa na media itakuwa juu tu, simenielewa? Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kutumia media za mahizbi, wala hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu hatuna media za kutangaza dawa yetu. Lakini alhamdulillah sasa hivi media zipo na masalafi wana channel mbalimbali katika YouTube, kila sehemu kwenye mitandao vijana wa kisalafi wamechangamka na dawa wanaitawanya, alhamdulillah. Sasa yeye anatangaza kongamano limeitwa kongamano la kidawa Afrika Mashariki. Sinajua tena mbwembwe za mahizbi.
Kongamano la kidawa Afrika Mashariki. Haya litafanyika sijui tarehe ngapi? Hapo imeandikwa 27. Leo ni leo nadhani itakuwa imeanza leo 27, 28, 29 mwezi huu. Nadhani siku ngapi? 1, 2, 3, 4. 27, 28, 29. Nadhani siku tatu, si ndio hivyo? Mwanza, uwanja wa Mirongo. Halafu sasa hii kongamano naona imeandikwa Arif Nahdi. Huyu si msomi, si shekhe. Fahimu? Jambo kama hili anawekwa mbele yeye, si shekhe, si dai, si msomi kwamba na ilmu aliyokuwa nayo, zaidi ya kuwa tuna ushawishi wa kuwafika wenye uwezo na nini na nini, ana uwezo nini na wana redio sijui wana kitu gani, lakini si shekhe. Na huu ndio mtihani tulionao Tanzania. Mambo makubwa ya dini wanatangulizwa watu kwa sababu wana pesa au wana connection. Ndio hivyo nimepatia, wana connection yani wana wasita. Anaweza akaomba pesa kwa Waarabu huko fulani, anajuana nao, kwa mtu anatangulizwa. Na wakati mwingine anaweza akalazimishiwa kupewa ushekhe. Shekhe. Fahimu? Si dai, si shekhe, sio kwamba mtu ana ilmu au kwamba ni talibu ilmu wanaojulikana. Fahimu? Lakini ili kongamano lao kwa madai yao lina mashehe wengi, si ndio hivyo? Sasa inakuwaje yeye awekwe mbele mbele picha au mdhamini? Kwa hiyo mdhamini, kwa nini kwenye mambo ya dini anaotangulizwa yeye mdhamini kuliko dai? Simenielewa? Hapo pia pana mtihani. Alhasil, sisi tunasema kongamano hili halituhusu ahlus sunna, watu wa sunna haliwahusu. Fahimu ya ikhwan? Haliwahusu wala watu washughuliki na mambo yao, wala haliwezi kuwa na athari yoyote ile, haliwezi kubadilisha chochote zaidi kwamba watu wanazidi kuwajua kwamba watu hawa waliodai sunna si wa kweli, sunna walishaipoteza kitambo. Simenielewa? Mwisho wameingia kuwa ni watu wamedhihirika kwamba wao ni maikhwani kweli kweli, masururi. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kushughulika na watu hawa. Fahimu ikhwan, na mambo ambayo hayatuhusu. Wewe salafi haya yakuhusu. Fahimu, wewe ni sunni salafi, achilia mbali mambo haya. Na mtihani uliopo ni kwamba watakusanyika walinganizi wengi katika walinganizi wa batil kutoka maeneo mbalimbali. Fahimu ya ikhwan, hata wakikusanyika wangapi, haki hawawezi kupambana nayo. Fahimu, na hakuna jipya watakalolileta, si la kiilmu wala lolote. Na makongamano kama haya mara nyingi huwa yanakusudiwa mali, kinacholengwa hasa ni mali, pesa. Simenielewa? Kuchangisha. Kuna jambo wanalitaka, sasa wana bora wapitie kwenye makongamano. Mtasikia siku ya mwisho, mtasikia kwamba tuache athari. Athari nini? Yaani kuna kitu wanakitaka hawa cha kipesa. Sasa usione wanachanga changa, kuna hela wanazitaka. Ukisikia sijui mgeni rasmi nini, fahimu? Na mgeni rasmi hawezi kuwa ni shekhe kwao. Wanatafuta mtu ambaye ana nafasi kwenye serikali, ana nafasi katika nchi ya kimali na kicheo, ili waweze kupata hela. Simenielewa? Eti au mgeni rasmi ni shekhe, si wana mashehe? Kwa nini wasio wageni rasmi? Wamfanye huyo nani? Abu Hamza au Bahero awe mgeni rasmi. Wanajua hana kitu. Tukitaka milioni 200 Bahero atatupa. Au si wageni rasmi. Mashehe si wageni rasmi. Mgeni rasmi wana vitu wanataka. Na hizi ni njia za maikhwani. Simeelewa? Sasa kama mnataka vitu, mnataka hela, mnataka msaidiwe, si muende, si viongozi wapo.
Mnawaendea, tuna shida, mnajitambulisha, na viongozi wa serikali mnapojielezea mkaeleweka wanakusaidia. Simenielewa? Nenda. Na alhamdulillah njia zipo nzuri za kuwafikia viongozi wetu, awe ni rais wetu, fahimtum, awe ni mawaziri wetu, wawe ni wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Njia za kuwafikia zipo, ukitufuata njia ambazo ni sahihi, ukajielezea, wakakuelewa, wanakusaidia. Tumeona mara nyingi tu rais akisaidia taasisi mbalimbali, fahimtum. Tumeona mara nyingi viongozi wasaidizi wa rais wakisaidia, lakini si kutengeneza mambo kama vile ni dini alafu mna yenu mnayahitaji. Fahimtum? Watu kwa namna hii hamwezi kufanikiwa, na ndio maana sasa baadaye mnakuja kuaibika, mnaonekana mko kwenye dini, kumbe kuna mengi mnayakusudia. Mnapewa pesa kwa sura ya dini, alafu mnakuja kuzigombania wale viongozi waliowapa pesa na watoa maana, kumbe hamna maana. Sisi tumewapa hela hapa milioni 300, mnadai mnataka kujenga hospitali, alafu hiyo hospitali ikiangaliwa ikikaguliwa haina hadhi hiyo wala wadhifa huo. Kwa hiyo mnaonekana nyinyi ni watu si wa kweli, mlipitia nembo ya dini, kumbe mna mambo yenu mnafanya nini, mnayakusudia. Kwa sisi tunasema kwamba haya mambo sisi hayatuhusu, wala hii kongamano halituhusu, na tunawanasihi masalafi ahlus sunna katika mji wetu na sehemu yote katika nchi yetu hii, masalafi wasipoteze muda wao, hakuna la kunufaika pale, fahimtum, kwa mahizbi. Alhamdulillah, ilmu imejaa katika misikiti na vituo vya masalafi, watu waende wanufaike, fahimtum ya ikhwan. Lakini pia kwenye hili kongamano kupitia kongamano hili litaondoa utata kwa baadhi ya watu ambao walikuwa watu wanatatiza watu. Si mnajua baadhi ya masalafi walikuwa wanapishana katika kuwatambua baadhi ya mashekhe. Kuna baadhi ya mashekhe hapa mjini wanawatatiza baadhi ya masalafi, wao ni masalafi au ni maikhwani. Kwa hiyo wako baadhi ya masalafi wametofautiana kwa baadhi ya mashekhe. Masalafi wengine wanasema hawa mahizbi, simeelewa, na wengine wanasema hawa ni masalafi. Wewe kwa nini unasema huyu ni salafi? Anafundisha usulu thalatha, anafundisha usulu sunna ya Al-Humaidi, anafundisha usulu sunna ya Imam Ahmad. Kwa hiyo huyu salafi. Yes. Na huyu anasema huyu hizbi. Kwa nini hizbi? Watu wanaoshirikiana nao, watu wanaofanya nini? Anaoshirikiana nao katika dawa. Hatujamuona yeye yuko na masalafi na walinganizi na mashekhi wetu wa kisalafi. Nani yuko sawa? Huyu wa pili. Kufundisha kitabu cha kisalafi si hoja, si ndio hivyo? Si hoja kwamba wewe ni nani. Sio kila anayevaa koti nyeupe ni daktari, wengine ni wauza nyama. Sababu hata mabucha pia si wanavaa makoti meupe. Fahimu? Kwa hiyo kabisa si salafi, hatupimi usalafi kwa makoti. Fahimu ikhwan? Au ukiona mtu kavaa sare ya jeshi na yeye ni mwanajeshi. Fahimu ikhwan? Wakija wanajeshi wenyewe utamuona namna anavyotetemeka. Kwa hiyo hata hawa mahizbi ambao wanachukua vazi la uhizbia la usalafi, si masalafi kwa kudai kwamba sisi tunafundisha usulu sunna, tunafundisha hii. Hii ambayo imetajwa hapa, Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi ametaja mwisho mwishoni hapa. Masalafi laitu wangekuwa wanafuatilia hizi maneno ya wanachuoni wao wasingekuwa wanatatizika. Wanasema ahlul ilm man akhfa anna bid'atahu, atakayetuficha sisi bid'a yake. Mtu anaweza kaficha uhizbi wake usimjue. Lam takhfa alaina ulfatuhu, ule urafiki wake hautojificha kwetu. Wale watu wanaosubiana nao tutaujua tu. Simenielewa? Mashekhe wa kisalafi walishatahadharisha zamani makongamano kama hayo.
Sasa muulize huyo shekhe ambaye anasema anafundisha usulu sunna kama anaweza akalitahadharisha hili kongamano. Fahimtum? Si shekhe wa kisalafi? Mwingine anakwambia eti shehe umesema wewe ni hizbi. Watu hawaulizwi hivyo. Simenielewa? Nenda kwa mwizi ambaye eti wewe ni jambazi. Akamwambia mimi ni mstaarabu, mimi sina shida. Fahimu ikhwan? Ukimgeukia nyuma anachukua simu yako. Kwa hiyo huwezi kwenda kwa hizbi ukamwambia eti wewe ni hizbi. Fahimu ikhwan? Misingi ya kujua hii. Je, watu wanaofanya nao dawa ni wapi? Fahimu ikhwan? Unafanya dawa na watu gani? Unashirikiana na watu wapi katika dawa yako? Watu wanaosubia nao. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba huyu ni hizbi ambaye anaupenda usalafi lakini bado hajawa salafi. Fahimtum? Na ili atulie lazima arudi katika njia sawasawa. Kwa hiyo sisi tumezuiliwa kukaa na watu wa bid'a, kukaa na mahizbi, na hilo kongamano mashekhe watakaohudhuria, waandaaji, wote ni watu ambao si watu wa sunna. Fahimtum ikhwan? Sisi tunatakiwa tuikubali haki, na mtu akikataa haki Allah atampa mtihani kwa batil. Kwa hiyo na saa zangu masalafi wasihudhurie kongamano hilo, lakini pia wasichangie lolote pesa hata 100 kunako hilo kongamano. Fahimtum? Pesa bora zihudumie dini kuliko kuhudumia uhisbia. Lakini pia hata kufuatilia kuhangaika, sijui unahangaika kwenye hizi media zao kufuatilia hayo makongamano, makongamano yako kama vile maandamano. Fahimu ikhwan? Hayatuhusu sisi wala watu wasijishughulishe na hayo, mambo ya kufanya ni mengi. Hili ndio naweza kusema. Na akwali za ahlul ilmi katika kutahadharisha watu kukaa na watu bid'a na watu waliopinda ni nyingi, na tumeziona katika majalisi zetu. Kwa hiyo tuomba Allah tabaraka wa taala atuhifadhi na atunusuru na hii shari. Kiukweli hii ni shari kwetu sisi. Wale magwiji wote wanaotukana usalafi watakuwepo. Simenielewa? Mahizbi wengi watakuwepo, na misikiti inayoshiriki kwenye hili inajulikana hapa mjini. Na ndiyo maana hii misikiti sisi tunatakiwa kuiacha. Fahimu tumeelewa? Kuiacha. Na mara nyingi sisi ndo wenyeji hapa. Sisi ndo wenyeji tunaofanya dawa kwenye huu mji. Tunajua misikiti inayotupiga vita. Fahimu? Kwa hata masalafi wanapotoka huko wanakotoka wakaja hapa mjini, alafu wakaenda kuwalilia mahizbi hao wawape misikiti waongee, ni kutunyongesha sisi na kutudhoofisha, jambo ambalo hata wanachuoni hili jambo hawalikubali. Wewe umeenda kwenye mji, kuna ndugu zako masalafi, alafu unawaacha unaenda kwenye misikiti ya mahizbi, tena ile ambayo ina uadui mkubwa. Hiyo ndio imekusanya hii migwiji ya kihizbi na kuandaa makongamano hayo katika mji. Alafu kesho na kesho kutwa anakuja shekhe hapa, anaenda kuomba nafasi msikiti wa Ijumaa. Kuna msikiti mwingine sijui unaitwa Al-Wahda, sijui yote misikiti ya kihizbi, sijui nini wapi, misikiti yote hiyo Abedi, sijui ipi. Hii ni misikiti ambayo tuko mbali nayo katika dawa. Fahimu tumewekwa. Tuko mbali, hatushirikiani chochote katika dawa. Wana mambo yao ya kihizbia, na sisi alhamdulillah njia yetu ni wazi na njia yetu imenyooka na dawa yetu inafahamika. Sasa anapokuja shekhe, nakumbuka nasikia kuna shekhe wa kisalafi amekuja hapa mjini eti anaomba nafasi akafanye mihadhara ya kuradi mashia kwenye msikiti ule. Fahimu tumewekwa. Yaani ina maana ukiwaradi mashia kwenye misikiti ya masalafi hawaradiki. Mpaka uradi msikiti wa Ijumaa. Alafu watu wanawadanganya eti pale ndo kuna majority ya watu. Na sasa hivi washagundua, wao wamekuja mashehe wanafika pale, hamna majority yote pale. Ukiingia mjini saa 2, saa 3 hukuti, yani baada ya isha hukuti mtu. Na magharibi watu washatoka zao.
Ingekuwa kwamba tunafuata maslahi ya wengi, pale kuna watu wengi tuenda kuwafikishia dawa, si kweli. Fahimtum? Wanakuwa wanatudhoofisha sisi tunaofanya dawa katika huu mji. Huwezi ukaenda Dodoma ukaenda kwenye misikiti ya mahizbi ambayo kiukweli ndio inapiga vita mashekhe wa kisalafi pale, eti pale ndipo unapoenda unafuata majority. Ndugu zako walioko pale wanakwambia sisi vita tunayopigwa mji huu ni hii misikiti, afu wewe waenda hapo hapo. Watu hawawezi kufanya hayo, wala huwezi ukayafanya Tabora. So, utaenda utamsikiliza Sheikh Abu Musa akikwambia huu msikiti tusiende, maadui wetu wakubwa kwenye huu mji wanatoka msikiti huu, kwa hiyo tusiende. Tutaenda. Vile vile ukienda Moshi, ukienda Arusha, ukienda Dar es Salaam. Sasa sisi kwa nini watu wakija huku wanafanya dharau wanavyotaka wao? Fahimu tumekhwa. Yani ina maana kama hao wengine hatujali. Si sawa. Unaheshimu juhudi ya mtu maadamu yuko katika haki. Kwa hiyo hii misikiti sisi tumeipa mgongo kwa sababu misikiti hii ndiyo inaongoza uadui wa kidawa katika miji yetu hii. Kwa hiyo hatuwezi kushirikiana na ndiyo inayohusika na haya makongamano. Kwa hiyo masalafi, mashekhe wanapokuja hapo, mashekhe wa kisalafi tuwathamini, na katika kuwathamini mashekhe wa kisalafi kuwapeleka mahala ambapo panastahiki, wanafanana na sehemu hiyo. Fahimu tumekwa. Nampeleka shekhe kwenye hoteli yenye baa, anakula, alafu walevi wanakuwa hata kama umemkirimu. Hiyo ni mfano. Ni nini? Ni mfano. Sasa uhizbia ni mbaya kuliko hizo baa. Ndiyo, yani Imamu Shafi'i au kama sijasahau moja katika wanachuoni anasema hivi: mimi mwanangu kutembea na mlevi na mwizi, hii inapendeza kwangu kuliko kutembea na mtu wa bid'a. Abul Jauza, la ayujawirani qiradatun wa khanazir khairun au ahabbu ilayya min an yujawirani rajulun min ahli al-ahwa. Kukaa jirani na nyani na nguruwe, hii ni bora kuliko kukaa jirani na watu wa bid'a. Simeelewa? Kwa hiyo kumpeleka shekhe kwenye ngome ya mahizbi, shekhe wa kisalafi, tena si kwamba umeombwa, unaenda kuchuchumaa mwenyewe na kuwainamia na kuwaomba, tunaomba. Shekhe wa kisalafi hajazungumza hapo. Yani ni sawa, ni kama vile mtu amempeleka shekhe wa kihizbi kwenye mahala ambapo pabaya kabisa. Fahimtum? Yani umemkaribisha shekhe wa kisalafi katika mahala ambapo hapana maana. Kwa hiyo jambo la msingi kwamba masalafi wanapokuja mashekhe wa kisalafi tuwaheshimu, tuwathamini, tuwapeleke kwenye vituo vyetu, hata kama ni vidogo, hata kama ni vifinyo, hata kama havina rangi, hata kama vinaonekana hivyo, vina thamani kwetu, na dawa itakuwa na nguvu kupitia vituo hivi kuliko kwenda kuungama na kupiga magoti kwa mahizbi eti tuwaombe kwa sababu ana misikiti mizuri iko mjini. Fahimtu? Ingekuwa hivyo, Sheikh Muqbil alivyorudi Yaman kufanya da'wa angefikia pale Sanaa kwa kina Abdul Majid Az-Zindani, wao ndo wenyeji pale Sanaa, wana majamia, wana nini, lakini akatoka kaacha, wala kwenda kwenye vituo vyao, akaenda kijijini Damaji, akaanzisha Markaz Darul Hadith ambayo imetoa maulama wakubwa. Kwa nini tusiwaidhike na hao? Wewe unakuja kututembelea hapa mjini, alafu unawapa nguvu watu bid'a, unawapa nguvu mahizbi. Unakuja Mwanza hapa, unaenda kuomba nafasi msikiti wa Ijumaa uongee, alafu iweje? Siku mbili tatu alafu uondoke, utuachie maneno kwa mahizbi. Wache umetunyongesha, umetudhofesha kwa mahizbi. Sisi tunatahadharisha mahizbi, wewe unakuja unafikia kwao. Eti kwa baadhi ya masalafi, vijana wa kisalafi wamekuburuza. Wewe shekhe unakuja mjini hapo unaongozwa na awamu nas na maduati wapo, unashikwa mkono na maawamu. Fahimtum? Sisi hawa awamu tunawajua kuliko wewe. Sasa haya yanaumiza.
Yaani sasa wewe utoke hapa uende Tanga ufikie kwenye misikiti ya mahizbi, alafu hiyo hiyo misikiti ndio inapiga vita masalafi. Au uende Arusha, uende Dodoma, uende sehemu yote. Itakuwaje? Kwa nini watu wanakuja kwenye hii miji yetu wanafanya michezo wanapotaka wao? Na huu ndio ukubwa unaosemwa kwamba wao ni wakubwa. Wamefanya dawa, wametangulia. Yaani ufike kwenye mji huu ufanye unapotaka wao. Siku mbili unaondoka, unatudhoofisha sisi. Mahizbi wanaanza kutucheka, kutunyoshea vidole, kutudharau, kisa wewe ziara yako tu ya siku mbili. Fahimu tumekwa. Tukisema watasema wale wakorofi, lakini misingi ya dawa inavunjwa, misingi ya usalafi inavunjwa na sisi wenyewe kwa misukumo tu ya nafsi. Kwa hiyo alhasil ya ikhwani kwamba hii misikiti ndiyo inaongoza kutupiga vita hapa, kuipiga vita dawa salafia, na masalafi wanalijua hilo. Kwa hiyo waithamini misikiti yao ya sunna kwa hali ilivyo. Fahimtum? Allah ametufadhilisha kwa vituo hivi na marakizi hizi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Risala tutakayosoma wiki ijayo insha Allah tutaambizana.